Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya tena. Huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya tena tukio lingine ambalo hii bwana inaonekana sasa kwa jinsi ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda, ni kwamba mapenzi ya Harmonize yanataka kuonekana kama vile sio ya dhati sana kutokana na the way ambavyo situation inavyoonekana, kwa sababu ukizingatia ni kwamba inaonekana kama vile sasa hivi Harmonize anamtumia Hamisa Mobetto kwa ajili ya kuboost tamasha ambalo anataka kulifanya hivi karibuni. Ikumbukwe tu kwamba Harmonize alishatangaza kwamba mnamo tarehe 14 kuamkia tarehe 15 mwezi huu hapa Oktoba atafanya tamasha. Ikumbukwe pia vile vile kwamba tarehe 15 ndio siku ambayo yeye anatimiza miaka 30 kamili. Sasa kwa mujibu wa Harmonize ni kwamba of course ni kwa muda mrefu sana amekuwa akijitahidi sana kuexpress feelings zake kwa Hamisa Mobetto kwamba anampenda na vitu vingine kama hivyo, lakini at the end of the day kitu ambacho tumekuja ku notice ni kwamba tumeona Harmonize sasa hivi amefikia hatua ya kwamba aliahidi kwamba anataka kununua lile tangazo, lile bango pale Kinondoni Manyanya jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kubandika picha ya Hamisa Mobetto kama the way ambavyo alibandika picha ya Kajala kipindi kile ambapo ana struggle kwa ajili ya kurudiana na Kajala Masanja. Sasa basi sasa hivi ni kwamba Harmonize sasa ameanza sasa hizo mission na dhidi ya Hamisa Mobetto, na kadri ya siku zinavyozidi kwenda tumeanza kuona kwamba Harmonize anachukulia serious sana kuhusiana na issue ya tamasha ambalo anataka kulifanya hivi karibuni, na ameonekana akiwa yuko rehearsal almost kila siku, anaonekana akiwa yuko ana rehearsal kwa ajili ya kuja kuperform, na tumemwona Harmonize akiwa anaimba sana, na kama nilivyoelezea katika video zilizopita kwamba Harmonize anataka kuimba live band pale pale, yani anataka kuimba na band tofauti kabisa na the way ambavyo wasanii wengine huwaga wanafanya mara nyingi. So Harmonize anataka kudeliver ile pure music, atakuwa anaimba live. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize ametangaza na atakifanya, na kutokana na sababu ya Harmonize kutangaza kwamba anataka kufanya hivyo, basi moja kwa moja inamgharimu au inamlazimu kuhakikisha kwamba anafanya mazoezi ya kutosha, anafanya rehearsal za kutosha, kwa sababu unavyoimba na bendi unatakiwa muwe kwanza kabisa mna chemistry tayari kati yako wewe na bendi ambayo unafanya nayo kazi katika performance, ili wakati una perform na bendi basi moja kwa moja muende sawa, kwa sababu kama hamja rehearsal kwa muda mrefu, hamjafanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo, mtakuja kupishana pale on stage alafu iwe vimbwanga. So hicho ndo kitu ambacho sasa hivi Harmonize anakifanya. So daily anaonekana akiwa anafanya mazoezi ya kuimba, anaonekana akiwa anafanya rehearsal na hiyo band ambayo anafanya nayo kazi, ambayo anatarajiwa kuperform nayo siku hiyo tarehe 14 kwenda 15. Na kitu ambacho kimeonekana kwenye performances za rehearsal za Harmonize ni kwamba anaonekana kwanza kabisa anaimba kwa hisia kali, hususan nyimbo ambazo za mapenzi, anaonekana kama vile anazidedicate moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto. Lakini pia vile vile kitu ambacho leo amekifanya bwana ni kwamba amevaa t-shirt ambayo ameiprint nyuma, amevaa hood, amevaa sweta au hoodie tunaweza kusema hivyo, ambalo nyuma ameprint picha ya Hamisa Mobetto. Umeona bwana, alafu pale juu ameweka maneno ambayo anasomeka BFF, alafu akaweka pale alama ya kopa na picha ya Hamisa Mobetto kubwa kabisa ikionekana pale nyuma. Wakati Harmonize anafanya rehearsal ilikuwepo hiyo picha, na hii video yote ilipostiwa kupitia ukurasa wake mwenyewe wa Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram. Harmonize aliruka live na ikawa inaonekana hiyo t-shirt, so ikawa inaonekana ile pullover au ile hood ambayo alikuwa ameivaa. So hii bwana ime make headline vile vile huko mitandaoni, watu wengi sana wameanza kulizungumzia ile swala kwamba bwana Konde Boy sasa kweli yuko less, yani yuko very speedy kuhusiana na issue ya mahusiano yake yeye na Hamisa Mobetto. Yani kadri ya siku zinavyozidi kwenda, jamaa ndo anavyozidi ku fall in love deeply, anavyozidi kuchanganyikiwa na mtoto Mobetto, mpaka kiasi kwamba katika mpaka matisheti sasa hivi ameshaanza kuprint. Siku sio nyingi tutaanza kuona kweli mpaka nyumbani kwake ataanza kubandika picha za Hamisa Mobetto, maana ameshafanya sana hivyo kwa wanawake zaidi ya watatu. Lakini pia vile vile na lile bango hatimaye pale Kinondoni tunaona kwamba liko open space sasa hivi, hakuna chochote pale ambacho kinatangazwa. Nadhani very soon Harmonize atabandika pale picha ya Hamisa Mobetto. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Harmonize anakuja spidi kwenye upande huu hapa wa mapenzi dhidi ya mwanadada Hamisa Mobetto. Ngoja tuone watafikia wapi. Lakini hii issue bwana ni kwamba baada ya Harmonize kuonekana akiwa amevaa hiyo hood ambayo ina picha ya Hamisa Mobetto mgongoni na kuandika pale BFF love, yani best friend forever, kwa sababu hawa watu huwaga wanaitanaga hivyo ma best friend, lakini low key kumbe kweli Harmonize anamuhusudu Hamisa. Sasa baada ya hiyo video kusambaa huko mitandaoni bwana, ni kwamba page tofauti tofauti zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo ambalo Konde amelifanya, ambapo kiukweli bwana kuna Kuna comment nyingi sana, yani Watanzania wadau bwana wamelipuka kweli kweli kuhusiana na hiki kitu ambacho kimejitokeza baada ya Harmonize kufanya hicho ambacho amekifanya. Ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hili, lakini pia vile vile page tofauti tofauti zimeripoti kinamna tofauti tofauti vile vile kuhusiana na kitendo ambacho Harmonize amekifanya cha kwenda kuprint mpaka sweta na kuandika hayo maneno pamoja na picha ya Hamisa Mobetto ikiwepo pale. Unaona bwana. Sasa ngoja tucheki kwanza baadhi ya page ambazo zimeripoti, alafu baada ya hapo tutacheki pia kuhusiana na maoni ambayo wadau mbalimbali huko mitandaoni wameweka kuhusiana na hii situation. Moja kwa moja hapa kuna page ya kwanza kabisa wameandika kwamba bwana Harmonize anafanya rehearsal huku akiwa amevaa hoodie lenye picha ya Hamisa Mobetto. Hamo kweli yuko serious, mjue msifanye masiara. Okay, page nyingine hapo akaja wakaripoti the same thing, wakaandika kwamba Harmonize akiimba live huku akiwa amevaa sweta lenye picha ya Hamisa Mobetto mgongoni, jinsi gani ambavyo anamkubali mrembo huyo. Kuna page hapa pia akasema kwamba bwana kumekucha. Harmonize sasa atafanya Hamisa Mobetto, atamfanyia Hamisa Mobetto vitimbwi vyote mpaka ampate. Tracksuit ya Harmonize pamoja na sweta lake amevijaza picha za Hamisa Mobetto. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mitandaoni. Page tofauti tofauti zimefurika kuhusiana na hii situation ya Harmonize. So mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli huko mitandaoni kiukweli, na watu wengi sana kiukweli wameshangazwa sana kuona hivi vitu ambavyo Konde amekuwa akivifanya daily. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, Konde anazidi kuonyesha jinsi gani anavyompenda Hamisa. Japokuwa kuna baadhi ya watu pia wanaonekana kama vile wanahisi kwamba Harmonize anafanya hivi kwa ajili ya kuboost popularity au anatengeneza ile clout, au tunaweza kusema kwamba anatengeneza kiki fulani hivi ambayo inaweza ikasupport sana watu wakawaipa attention kubwa show yake ambayo anakwenda kuifanya tarehe 14. Maana kama nilivyokuambia kwamba kuna tamasha, kwa which means kwamba kuna watu wameshaanza kuhisi kwamba Harmonize anafanya haya yote kwa ajili tu ya kuboost tamasha ambalo anataka kwenda kulifanya. Umeona bwana? Na of course ukifanya kiki na mwanamke ambaye ana trend kama Hamisa Mobetto bwana, lazima hiyo kiki itaenda. Na kwa jinsi ambavyo tunavyotazama hapa, basi kama hii ni kiki, basi Harmonize moja kwa moja anaweza akawa amescore. Yani anaweza akawa amescore, yani hapa anaweza akawa amefanya kweli na hili jambo linaweza kweli likaenda kiurahisi tu, kwa sababu Hamisa mwenyewe pia ana potential kubwa sana ya kufanya story yoyote ile ikatrend hapa mjini. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Na wewe pia ukiwa kama mdau, hii situation unaionaje? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Unalizungumziaje swala ambalo linaendelea kati ya Harmonize na Hamisa Mobetto? Unahisi kwamba Harmonize ni kweli anampenda Hamisa Mobetto au anafanya hivi kama kiki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.